Eneo hili tuna mradi wa jengo la RCH ambalo limeasisiwa na wananchi wenyewe wa kijiji cha Mbwala. Wametumia fedha zao karibuni milioni 30 mpaka hatua ambayo imefikia. Lakini na sisi kwenye halmashauri kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 tumetenga fedha milioni 50 na tayari zimeshaletwa kwenye kota hii ya kwanza. Kwa hiyo wakati wote kutoka sasa jengo hili lipo, fedha lipo kwenye akaunti ya zahanati inakwenda kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Tutakuwa tumeshakombokana nao kwa hatua hiyo ambayo ya kwanza iliyopo katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndio taarifa ya mradi huu na katika maeneo haya.
Kwa serikali yetu tunajitahidi kwa kweli, mpaka hapa kelele za kiutumishi sio nyingi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Juma Ligomba amepambana na changamoto hizo.
Mheshimiwa hana tabu, hana tabu, hana tabu, apewe maua yake.
Piga makofi kwa Ligomba wake.
Na sisi tunamjua
Asante.
Hana tabu, hana tabu, hana tabu, hana tabu, hana tabu, hana tabu,
diwani wetu ni mchapakazi, ndio maana unaona hata hatujampigia kelele. Basi tunashukuru na wewe umemwambia
Asante.
hana tabu.
diwani wetu ni mwema.
Kazi katika maeneo haya. Sasa tuliona upite ili uweze kuona, kwa sababu jengo hili linafanana na lile la Nyamwage kidogo, naweza nikasema, lakini mengine nikikosea mtaalamu wangu hapa yupo. Hapa ni sehemu ya mapokezi kwanza, na hata sehemu ya kupimia watoto watakupo hapa. Sawa? Watakuja kina mama, mzani utawekwa hapo, utakuja sehemu ya hapa. Eneo hili atakuwa mtumishi, kwa maana atakuwa anakaa katika maeneo haya na kuweza kuandaa taratibu zingine zozote. Twende huko. Vyumba hivi huku ni eneo la choo ambavyo vitatumika katika maeneo haya. Chumba hiki hapa kitakuwa chumba cha daktari kwa maana ya kuhifadhi dawa, chumba hiki hapa na chumba hiki ambavyo vyote vitatumika kwa ajili ya kuhifadhia fikia kabla ule muda wa kujifungua. Katika maeneo haya vitanda vitakuwepo kwa maana hapa sehemu itakuwa sehemu ya mapumziko, mapokezi kule, hapa patakuwa sehemu ya mapumziko.
Leba wanaita.
Ama ameshajifungua ametoka kule anakuja kupumzika hapa, wakati mambo mengine, na huku ndo kutakuwa ni sehemu atakakuja kujifungulia katika maeneo haya.
Inaendelea.
Lazima nichukue fursa hii kuwashukuru wala kwa sababu wanapokusanya mapato yao ya ndani yanatakiwa yaelekezwe katika kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Na bahati nzuri kwenye kata yangu mimi vijiji vyote vinakusanya mapato, na kila kijiji utakuta kuna tofauti. Mbwala utakuta wamejenga RCH kwa fedha zao wenyewe, lakini Mbwala utakuta wametoa fedha kwa maana ya shuleni. Lakini ukienda Nyamwage wamejenga sekondari. Ni kata ya kwanza kwenye wilaya hii kuwa na sekondari mbili kwenye kata moja.
Moja.
Lakini Nyamwage walianzisha na sisi kama serikali tukachukua ile nafasi tukaendelea. Jengo kama uliona liko Tawi, wamejenga kwa fedha zao za wenyewe kwa kutumia thamani ya fedha milioni 45. Wamejenga wenyewe jengo kama hili tunaloliona. Lakini ukienda na Mbunju wameanzisha ujenzi wa madarasa. Mwenyekiti, kwa sababu unafanya kikao katika eneo hili moja, na hapa ndo nataka nikwambie maneno yote ya kata mzima yatakuwepo hapa. Lakini ukienda Kitapi utakutana ofisi ya ambao wanajenga wenyewe na mheshimiwa mbunge akaleta fedha na sementi na wamejenga zahanati, wameanzisha wenyewe wakajenga zahanati tukakamilisha. Lakini na sasa wanajenga za choo, nyumba ya mtumishi wa afya inajengwa pale Kitapi na mheshimiwa mbunge akaongeza fedha tukaendelea. Kwa hiyo kata mheshimiwa mbunge alileta kwanza simenti mifuko 300 kwenye kata mzima hii ya Mbwala.
Alileta shilingi ngapi mbunge hapa?
Alileta mifuko 100 kwenye ofisi ya uanzishaji wa ofisi ya kijiji Kitapi. Akaleta mifuko 100 kwa ajili ya kujenga nyumba ya daktari Kitapi. Akaleta mifuko 100 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa zahanati katika kitongoji cha Shauri Moyo kijiji cha Nyamwage. Lakini pia akaleta fedha milioni 3, milioni 1 ilikuwa kwa ajili ya ujenzi, kuanzisha ujenzi wa ile ofisi ya kijiji cha Kitapi. Lakini akaleta fedha milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa kumalizia ile nyumba ya daktari katika maeneo yale. Na sasa hivi mwanzo alituletea 600,000. Lakini hapa tuna jengo la CCM, na kama tusipolisema hilo Mwenyezi Mungu najua yupo atasema, lakini sisi na mimi kwa sababu nawasilisha taarifa hii lazima niseme. Akatuanzishia ujenzi wa jengo la ofisi ya kata, akatuletea fedha shilingi 600,000 sasa hivi zipo kwenye akaunti hizo ni za fundi. Lakini juzi ametuletea mifuko simenti 50, ameleta na bati 50
Za ofisi ya kata.
ya ofisi ya CCM ya kata.
Sasa.
Oye, kwa hiyo wakati wote ninaamini ukija utaanza kufikia katika ofisi ya CCM ya kata.
Ya.
Kata ninapokosa kuwepo yeye, tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Sawa.
Tukifika wakati wa uchaguzi ndio jukumu letu sisi. Yeye akitaka kuja kwenye kata nawaambia wewe usije, wewe nenda huko.
Mimi nakaa wewe kaa.
Kina mama oye! Mheshimiwa Diwani, sisi ngazi ya wilaya tunakufahamu uchapakazi wako. Na wakati nakuja nilisema tunaenda kwa diwani wa kata kakaangu. Nataka nikuambie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, sikuwa na mashaka na wewe. Na hapa unavyoeleza mimi naangalia juu na gharama unazozisema, naona uchakachuaji haupo. Lakini tuendelee kumpenda mbunge wetu. Hakuna mbunge kama huyu. Mifuko ya simenti, mabati ya 50, huyo huyo Mchengerwa, mpaka ofisi yetu ya chama. Mbunge huyu sisi wenzenu tulioenda huko Kizimkazi tukarudi na neema ya Mungu, kapigwa uwaziri wa TAMISEMI. Sasa niwaombe viongozi wetu, hasa diwani wa kata na diwani wetu viti maalum, hebu hizi fedha zinazo.
Kwa majina naitwa Rehema Ali Mlawa, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Rufiji. Kama alivyoongea katibu wangu, naona maneno yenyewe yote ameshayaongea na ameyapamba vizuri. Siwezi nikapoteza poteza. Waheshimiwa madaktari, sisi tumewakuja kama akina mama kuwapongeza kwa kazi mnazozifanya, lakini hata kama kuna changamoto ambazo mnazopitia, huu ndo ujio wa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Rufiji ambaye anaipenda kufika mule ambamo anamopenda rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuangalia nini yanafanya mabilioni yake yale ya pesa anayoyaleta kila siku. Ujio wetu ndo uko hivyo tu. Hatutaki utumiwe vibaya, hatutaki muyatumie vibaya, lakini hata kazi zenu vile vile tunakuja kusisitiza mzipende na mzitumie vizuri. Pale palipokuwa na changamoto, sisi ndio watu wenu ambao wakuzichukua kuzipeleka mahala husika. UWT oye! Mimi naona ziara yetu hii tumepitia hivyo, lakini sisi tumekuja kuongea na akina mama zaidi, na kama kuna madudu humu wa mama, mimi wataenda kunambia pale ambapo ninapoenda kuongea nao, kwa sababu naongea na akina mama ndio ambao wanaokuja kwenye hospitali hii wakiwa na mimba na watoto, lakini wakija kujifungua, wakija na homa na mambo mengine na changamoto zinginewe. Lakini mheshimiwa daktari, nikwambie mahusiano ni vizuri sana. Shirikiana na UWT yangu pale palipokuwa na changamoto, na wao wape taarifa ili mradi na sisi apate kutufikia, tujue mna changamoto gani. CCM oye! Mimi niseme baada ya kusema haya, tuongoze tu kwenye maeneo hayo ili mradi na sisi sasa tuonekane tulikuja na tulitia saini vitabu vyenu.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.